Kitangaza nafasi, semeni hii iko Pemba.
Ndio tunavyofanya makamu.
Mtu akiomba ile ajue kuna Pemba.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa agizo hilo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na uongozi wa Wizara ya Afya Zanzibar ulioongozwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Harusi Said Suleiman, ulipofika kumpa taarifa masuala mbalimbali yaliyochukuliwa hatua katika vitengo vya wizara hiyo. Amesema haipendezi kuona baadhi ya watendaji wamesomeshwa na serikali kwa gharama kubwa kwa lengo la kuwahudumia wananchi, lakini badala yake huamua kuchagua maeneo ya kufanya kazi.
Sasa mtangaze kama nafasi iko Pemba, waambie nafasi hii iko Pemba.
Sawa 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 sawa
Kama orderly Pemba, kama nesi Pemba, kama nani sijui Pemba.
kabisa. Daktari Pemba.
Ndio kuna nafasi huko. Sasa mtu akikubali, kashaingia, ka apply, kafanya interview, kapita, ende Pemba.
Sawa sawa.
Akitoka Pemba kurudi huku, anataka kurudi huku, sababu acha kazi, maanake kazi yako iko Pemba, tutafute mwingine.
Acha kazi kama kazi. Ndio.
Sasa itakuwa hivyo kila siku tu na nyinyi viongozi mwache kubeba.
Kweli. Sawa. Sawa sawa.
Nyinyi wenyewe wakati kwenu mnabeba. Na siku moja rais alisema pale.
Mapema katibu mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Bibi Asha Ali Abdalla amesema uongozi wa wizara hiyo umeanza kujiwekea utaratibu wa kujenga utamaduni wa kutoa taarifa ya mambo mbalimbali yanayotekelezwa na wizara hiyo ili jamii ielewe kinachofanyika kwa kila wakati. Amesema yapo masuala yaliyoanza kuchukuliwa hatua na uongozi wa wizara hiyo katika azma ya kuondosha kero na hitilafu zinazoleta usumbufu kwa uongozi wenyewe, wafanyakazi sambamba na wananchi wanaohitaji huduma kupitia taasisi hiyo ya kiafya.
Jingine Mheshimiwa Makamo, na hili lilikuwa linatajwa sana pia na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi hata kile kikao cha mwisho cha juzi, kwamba wale jamaa wa wagonjwa wanaokuja pale hawana mahala kukaa wakija pale. Kwa hiyo sasa tumeanza ujenzi wa sehemu ndogo pale, nadhani ukipita wakati unakuja ofisini unaona pale mbele ya ile sehemu ya Dodoma pale kwenye choo kile, tayari tumeanza ujenzi wa hiyo sehemu ambayo itatumika kwa ajili ya
Bibi Asha alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba matumaini ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi wa hospitali ya Abdalla Mzee mkoani Pemba yameanza kutoa matumaini kutokana na China kuonyesha nia kutaka kufadhili mradi huo. Katibu mkuu huyo wa Wizara ya Afya alisema ipo miradi mingine ambayo kwa wakati huu iko katika hatua ya utekelezaji, akatolea mfano matengenezo ya lifti ya hospitali kuu ya Mnazi Mmoja yaliyokuwa katika hatua za mwisho yakienda sambamba na ununuzi wa lifti nyingine mpya ya hospitali hiyo. Amesema harakati za maandalizi ya ujenzi wa hospitali ya rufaa hapo Binguni zimeanza baada ya kukamilika kwa uchambuzi yakinifu wa eneo lote la mipaka, ujenzi wa ghala ya kuhifadhia dawa huko vitongoji kisiwani Pemba, ujenzi wa jengo jipya la hospitali ya wagonjwa wa akili pamoja na kukamilika kwa kitengo cha uchunguzi wa vinasaba. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
mwingine.
Uzo.
Tushakutolea.